SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Naomba tu kuanzia kesho kuendelea, wauliza maswali yawe mafupi, waheshimiwa mawaziri nao waje na majibu mafupi na maswali ya nyongeza yawe mafupi. Sasa naomba nitoe maelezo mafupi kuhusu uendeshaji wa mkutano huu wa nne wa Bunge. Waheshimiwa wabunge, kama jinsi nilivyowasilisha jana kwenye mkutano wetu wa briefing, kwa kuzingatia azma tulionayo ya kujikinga na maambukizi ya Uviko 19, utaratibu wa kuendesha mkutano huu wa nne wa Bunge utakuwa kama ifuatavyo. Kwanza, tutafupisha masaa ya kufanya kazi kwa lengo la kupunguza muda wa kukusanyika pamoja katika eneo moja. Kwa hiyo vikao vya Bunge vitaanza kuanzia kesho saa 8 mchana na kuendelea hadi saa 1 usiku, Bunge litakapoahirishwa hadi siku inayofuata saa 8 ya mchana tena. Hii itatufanya tutumie masaa 5 badala ya masaa 7.5 kwa siku, ambayo ndio huo utaratibu wa kawaida. Aidha, kipindi cha maswali kitatumia muda wa dakika 60 badala ya dakika 90. Ili kuwezesha hili, mara baada ya maelezo yangu nitamwita waziri wa nchi ili atengue kanuni zinazohusika ili ziendane na maelezo yangu haya. Lakini kabla sijamuita Mheshimiwa Waziri, naomba niseme kwamba kwa lengo la kupunguza msongamano tutatumia kumbi mbili kuendesha shughuli za Bunge, ambapo ukumbi wa Msekwa utawezeshwa na kuwafanya wabunge watakaokaa katika ukumbi huo kushiriki shughuli za Bunge sawa sawa na watakaokuwa katika ukumbi huu mkubwa. Kwa maana hiyo, mbunge ataweza kuuliza swali akiwa ukumbi wa Msekwa, ataweza kuchangia hoja, ataweza kuomba mwongozo, ataweza kuomba swali la nyongeza na mambo mengine kwa kutumia mfumo uliounganishwa moja kwa moja na ukumbi mkubwa wa Bunge. Utaratibu huu utaanza kutumika kesho na orodha husika itakuwa inatolewa.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.